Mheshimiwa Diwani, karibu.
CCM oye! Mnaniangusha, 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 mnaniangusha. CCM oye! Mama Samia! Mlagila Jumbe! Mkurugenzi wetu oye! Mkuu wetu wa wilaya oye! Mkuu wetu wa mkoa Juma Omari oye! Namna hiyo, Mheshimiwa Mbunge, ukiona ishara hiyo ujue Omari huku anapendwa mpaka anapendeza. Pigeni makofi wote mliokuwepo hapa. Mheshimiwa Mbunge, kabla sijaenda huko, nilikuwa naomba kitu kimoja tu kutoka kwa mkurugenzi wangu kabla sijaendelea na mambo mengine. Mkurugenzi, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Na kitu kimoja, nikipita pita kwa kina mama ntilie, kwa watu hapa wengi sana wanaomba sana mwenge, safari hii tuletee hapa ili tujibebe. Ukiona hivyo wewe unapendwa sana mpaka kupindukia. Sisi oye! Mwenge oye! Mnahitaji mwenge, hamuhitaji? Wangapi watampa Mama Samia kura? Wanyoshe mikono juu. Usionyosha ni mchawi, usionyosha ni mchawi. Wangapi watampa mbunge wetu Ali Mlaghila Jumbe mikono juu? Asionyosha na muona, wanyosha na muona na waonyesha kuona mchawi wetu. Ndugu zangu, baada ya kuongea haya, Mheshimiwa Mbunge, hizi tunakuonesha ni furaha tu, lakini furaha utazipata 2025. Na kwa nini utazipata 2025? Kwa sababu umefanya mambo makubwa sana kwenye kata yetu ya Njisi. Leo mimi Omari diwani, sina sura nzuri, sina shepu nzuri, lakini kutokana na mbunge thabiti Ali Mlaghila Jumbe nimekuwa na bonge la shepu. Hivi hapo. Ndugu zangu, nina karatasi hapa, nina karatasi hili lote limejaa miradi ulioifanya wewe ukiwa bungeni. Katika makundi yote unayoona haya, anayekwenda bungeni ni wewe. Hakuna mwingine anayesukuma pesa kutoka kwa Mama Samia zaidi yako wewe. Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa tuna shida sana ya umeme. Umeme saa hizi umejaa kila sehemu. Kitongoji cha Kilambo kuna umeme, kitongoji cha Njisi kuna umeme, kitongoji cha Seko kuna umeme. Lakini Mheshimiwa Mbunge, sio tu umeme, kwenye masuala ya elimu utakumbuka 2020 ulikuja hapa, walikwambia hamna sekondari, ulishangaa, lakini tunapokuhakikishia na moto uliokuwa nao tumeweza kuijenga sekondari ile na tumepata pesa nyingi sana. Hizi zote Mheshimiwa Mbunge ni juhudi zako wewe. Lakini sio sekondari tu. 2020 mbunge alikuja hapa, aliambiwa hatuna kituo cha afya. Uongo kweli mbunge? Tulipata milioni 500 kutoka kwa Mama Samia kupitia mbunge wetu Ali Mlaghila Jumbe. Mpigeni makofi wa Ali Mlaghila Jumbe. Ndugu zangu, hapa hapatoshi, lakini niwaambie juzi juzi kwenye shule yetu ya msingi pale tumeletewa milioni 80 ya kisima na tayari kisima kimechimbwa, maji yameshatoka na watoto wanasema kigumu basi. Mheshimiwa Mbunge, Watoto wanasema vigugu basi vigugu, yaani walikuwa wanaagizwa kwenda kuchota maji wanabeba vigugu. Kwa hiyo hivyo vigugu sasa hizi wakafanyia upande wa pili. CCM haina vigugu kwa ajili yako wewe. Mungu akubariki sana. Lakini ndugu zetu, kwa Ali Mlaghila hatujaishia hapo. Leo hii kwenye kituo chenu cha afya ameng'ang'ana kule, na mlimwambia Mlaghila kuna shida ya vyoo vya nje, lakini maji hamna. Mheshimiwa mbunge, ulinipigia simu, pesa zimekuja zinang'aa pale milioni 64. Makofi kwake. Ukiwa na mbunge kama Ali Mlaghila Jumbe hakuna upinzani. Nataka mnisikilize kwa makini. Ukiwa na mbunge kama Ali Mlaghila Jumbe hakuna upinzani. Sasa upinzani utatoka wapi? Wapinzani kwani hawataki kituo cha afya? Wapinzani hawataki sekondari? Wapinzani hawataki watoto wao wapate maji mazuri? Juzi kule wameongea mambo mengi sana, na mimi mwenyewe wamenitukana, wamesema nasalimia sana. Wengi nikashindwa kuwasalimia kwa sababu nyie ndio mlionichagua, nyie ndio mlionichagua. Wanasema juzi wametukana sana, wanasema Omari ni maskini. Nataka niwaambie, nyie mnataka umaskini wangu au mnataka maendeleo? Umasikini wangu mniachie, umasikini wangu mniachie. Nyie mnataka maendeleo, mimi nimechagua umasikini na uongozi wenye hekima na busara na unyenyekevu. Baada ya kusema haya, viongozi wangu hapa, nina la mwisho tu. Mheshimiwa Mwamudu, mimi nakutaga dokta, matunda yako ulinipa kadi 2014, kadi ya CCM. Siku ambayo ulikuwa unaniletea pale kwenye ofisi yangu, ile kadi nilikuwa natetemeka, lakini uliniambia Omari, wewe chukua hii kadi. Sikujua mzee Mwamudu, kumbe ulikuwa unanipeleka kuwa kiongozi wa kata hii. Nataka nizungumze leo, sitakuangusha na sitakuja kukuangusha. Nitatumia matakwa yale ambayo unayapenda wewe, ili na sisi tusikuangushe, wasije wakasema ulimchagua Omari alafu Omari kakuangusha. Nikushukuru kupitia umati huu, na sisi Mwamudu tutaendelea kukuenzi kama mzee wetu ambaye kama ingewezekana tungejenga sanamu yako kwenye Njisi toka 2015 mpaka leo. CCM inang'ara kabisa. CCM oye! Jamani, mwenge mnautaka hamutaki? Wangapi wanautaka mwenge? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mkurugenzi na mbunge wetu pamoja na wote viongozi wa siasa mliopo hapa, mwenyekiti wa wilaya wa mkoa, watu wanataka mwenge. Hebu bwana kapushini huko tupate mwenge. Baada ya kusema haya, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wetu wa mkoa, lakini ndugu zangu madiwani hawa hapa, mpigieni makofi mwenyekiti wetu huyu hapa. Hawa mimi nasema ni madiwani, mpigieni makofi Eliudi Mang'onda. Eliudi Mang'onda oye! Ndugu zangu, niwashukuru sana mzee wangu mtendaji kata, Mungu akubariki sana. Sisi na wananchi wa Njisi tutakulinda, hakuna mtu mnafiki yoyote kukuletea wewe, na unajua wewe misimamo ya diwani wako Omari Mwinjuma. Niko lazi nile maharage, niko lazi nile matembele, niko lazi kila kitu, lakini baki na msimamo. Utakaa hapa mpaka utatoka mwenyewe. Asante sana Bishop, asante sana. Vijana tusiache Njisi wasidogana, wamekwisha. Asante sana.
Amende latutwele mujumbula bikwanda ukufulala Magufuli olile nendege bikwanda ukujasobile.